Milioni 50 imeondoka mechi mbili.
Mechi mbili, ana mechi nyingine kama 10.
Afu hizi ni hatua za awali awali hizi Yanga. Anaenda kutia dead ni serikalini. I believe.
Mchome, mbona kama una furaha sana?
Sasa unahuzunika nini? Uchukie mafanikio ya mwenzako. Mimi mshirikina. Mimi ni mchawi. Hadi nichukie mafanikio ya watu wanaojituma. Kwani huu ni ushindi wa mezani? Refa kaingilia kati hii mechi.
Na ndo maana kuna nyimbo inasema muombe adui yako aishi miaka mingi ili aone mafanikio yako.
Si performance. Kwa sababu this time Yanga jamani hajaanza leo. Hizi 4, 5, 6, 7 toka misimu mitatu iliyopita kwa anampasua mtu 7, pasua anatupasua sisi 5.
Mchome, umemwona Chama?
Brother Chama, kama kuna katiba TFF inaruhusu kwenda kumdai watupe hicho kifungu, mimi taongoza timu ya wadaiji, tutaenda kumdai Chama kama kuna kanuni inaruhusu. Clatous Chota Chama, hizi ni sifa na Chama anachofanya ni kutuprove wrong watu wa ubaya ubwela.
Anyie si mlisema kazeeka, lakini si mlisema wenyewe
Chama kazeeka lini? Which kijana mchukulie Chama mweke na Ahoua hivi. Chukua idadi za Chama mechi alizocheza Yanga, MVP wa Ivory Coast, alafu mchukue yule namba za huku na za huku, alafu seme kijana ni upi.
Ahoua MVP,
Ukiondoka na Ahoua wewe akili yako haijakukaa sawa.
Huwa anatafuta chemistry wanasema.
Chemistry inatafutwa wapi bro?
mpe muda
Darasani pale muda wa nini? Chama ametoka Simba kaja Yanga ameomba maji.
Ligi si anaijua.
Anaijua wapi? Kwani kule walikuwa wachezi tumewatoa mtaani. Kwa hiyo ina maana wale ni wachezaji wa ligi ndogo, tukubaliane hapa. Kama ni wachezaji wa ligi ndogo, mazingira ya nini?
Mazingira tofauti. Mazingira yake.
Uwanja huu wa Chamazi magoli yametanuka au magoli ni madogo? Viwanja vya Tanzania vipimo ni tofauti na viwanja vya Ivory Coast.
Huwa naye alitoa assist mechi iliyopita.
Assist ya funge yoyote ile ilikuwa nani kwenye kubeti wanaita double chance.
Double chance.
Yaani unapiga cross alafu unaambia yote ameenda ameidaka beki. Kuna zile pasi ambayo unampigia mtu husika nenda kafunge. Tumeziona leo Chama anazifanya, unanisoma, anachukua na minya anamwekea Dube. Yaani Dube taratibu, zile ndo pasi.
Kama unalamba.
Yaani sio kwamba unapiga cross. Mipira ya cross ni double chance, ashinde yoyote. Beki anaweza akajifunga, wewe forward unaweza ukafunga, beki kama yule Chemaloni kafunga. Ogopa kwenye timu unacheza afu beki man of the match, beki man of the match, beki haina forward.
Man of the match. Ina maana gani?
Timu haina viungo, timu haina mawinga.
kwa mna miss Chama,
Chama hata tukimisi ndo labda kanuni labda inaweza katubana, lakini Clatous Chota Chama level yake pale haipo, na tutachukua misimu zaidi ya 4 kupata quality ya Chama pale Msimbazi.
lakini si mlisema nyinyi Msimbazi pengo lake limeshazibwa.
Na nani kaziba? Chama hajaacha pengo, Chama kaacha tobo. Kwani ukusikia engineer juzi anasema kipindi sisi tumemsaini Chama walipandisha dau, sisi tuliweka dau la kuzidi, kwamba Chama tulikuwa bado tunamhitaji bro. Chama, I swear to God, haya mafanikio kuna baadhi ya watu wa Simba hawana akili timamu wanaumia.
Fernandes, lakini tumesikia namba yake ndo anaikaba.
Bruno Fernandes ni kiungo namba 6. Mekimuona Bruno Fernandes ni kiungo mkabaji, si ndio? Yule ni mkabaji. Sema kwa kuwa timu haina kiungo mchezeshaji, namba 8 mbovu, namba 10 mbovu, ndio unamwona Fernandes katika hayo maeneo anatamba. Lakini timu ina namba 8 na namba 10 mzuri, huwezi kumuona Fernandes mbele. Yeye anachukua mali, anachukua ampeo Kajefa, ampeo Hua, apandishe. Lakini sasa kila akimpa Hua ola, anafanyaje? Inabidi aingilie mwenyewe. Yule pale Deborah Fernandes Mavambo ndio mchezaji bora.
Debora Debra.
Sasa mi elimu yangu unaijua ndugu yangu. Mi naona ameandika Debora, mi naisoma kama ilivyoandikwa. Debora yule kwa Simba ndo mchezaji bora msimu huu. Sijaona wa kumlinganisha naye. Kilicho kizuri kinasemwa. Debora mechi ya kwanza aliomba maji, aliomba muda wa kusubiri. Goalkeeper kasajiliwa jioni, asubuhi, jioni kadaka. Kauasha. Sasa kuja Tanzania na siku mbili.
Watu nikasema yule kipa.
Chemistry ilikuwepo, au alikuwa anadaka pre-season kule. Labda alikuwepo, lakini mimi ninavyofahamu kasajiliwa dirisha linaenda kufungwa. Umeelewa vizuri tena mwishoni mwishoni. Kasajiliwa jioni unamtangaza, asubuhi mazoezi, jioni kadaka, kakiwasha. Mchezaji anayejua majukumu yake hahitaji muda.
Huyo Dube kama anafanya sifa hivi.
Apewe muda, apewe mpira.
Muda nani? Prince Mpumelelo Dube anaenda kucheza timu ya ndoto yake. Na sio Prince Dube peke yake. Kila mchezaji mwenye kuhitaji mafanikio,
Chama.
Kila mchezaji.
kila mchezaji wa ligi ya NBC anahitaji mafanikio lazima atamani kuicheza Yanga.
Chama.
Kila shabiki je?
Na kila shabiki anayependa mpira mzuri lazima aishabikie. Unajua kushabikia timu sio makosa. Unaweza labda Timu yako labda ni Manchester City, lakini leo anacheza Arsenal na Liverpool. Ukaenda ukamshabikia Arsenal,
Enjoy.
Sio dhambi.
sio dhambi, una enjoy kwamba Arsenal anapiga mpira mzuri, anatulia.
Dhambi ni kuhama.
Kwa dhambi na kosa ni pale wewe kuhama timu yako, sio kushabikia.
Mchome, leo ulikuwa unashabikia Yanga.
Sasa mimi nikamshabikia timu pinzani jamani, na serikali imehimiza umoja na mshikamano.
Na pale kuna hela ya mama.
Linapokuja swala la kitaifa tuwe wamoja. Mama kila siku anazungumza hili swala, tuwe wamoja, ingawa mimi shirikisho sitoenda.
Au utaenda kwa nini?
Sasa mimi ni shabiki wa shirikisho, unanichukua tuheshimiane. Umenipigia simu ngapi kunipata leo? Simu zaidi ya 8 zinaita, mimi naiangalia.
Wewe ni shabiki wa klabu bingwa.
Kwa mimi ni shabiki mkubwa, na mshabiki mkubwa lazima uwe klabu bingwa.
Bwana Azam FC.
Azam bana, Lastiboni mideko imewazidi wale watoto. Tena kama mimi ningekuwa Bakhresa viboko, wakishuka ndege wanapanga foleni wanakula fimbo.
Wote.
Wote wale mideko imewazidi. We timu una kila kitu. APR maskini ya Mungu ana quality gani ya kumfunga Azam? APR ule mchukue mchezaji mmoja mmoja.
Wabovu APR.
Wabovu. So amekula chuma mbili na Simba anajitafuta.
APR.
Hao walituachia.
Kwa Simba hii bora.
Kwa Simba hii ni bora kwa Azam jamani. Azam mideko imezidi.
Wafanye nini?
Viboko, yani kama mimi na mamlaka pale na wakata mishahara, wana hawanywi hata chai ya asubuhi. We swala linakuja klabu bingwa ni wawekezaji wenyu wanatamani wajitangaze pale. Bakhresa ameweka yule mtoto wa Bakhresa katoa shilingi ngapi? Lengo lake afike makundi tu. Wanamfelisha wachezaji. Sasa kuna haja gani ya kuwa na Branco? Kuna haja gani ya kumsajili TS?
Wa Colombia.
Wa Colombia kibao mabilioni ya hela watu wanatoa. Mlenda uwanjani mnafungwa na watoto hapo Burundi.
Azam ametoka mapema, Simba hajaanza mashindano.
Wamepata hasara.
Azam ameaga maskini ya Mungu, anatia huruma.
Yaani Azam ametoka kabla Simba hajacheza.
Inaniuma sana. Afu ni klabu bingwa anatoka raundi ya kwanza jamani, Azam huyu.
Azam ametoka kabla nyinyi hamjacheza.
Akicheza sasa na Yanga, mama we, Faisal anawafungisha midomo. Kawafungishe na Waarabu, kafungishe na Warundi wale.
Anacheza rumba.
Pale pale kwa anampasua yule, anakutana na kina Mayele wale.
Fanya sufi.
Pasua na wale, unatinga nusu finali, robo finali. Tanzania tunakuwa tuna timu mbili nusu finali. Raha iliyoje.
Da.
Lakini Azam unapewa nafasi, unachezea.
Unachezea.
Sasa kuna haja gani yeye kwenda kule?
Bora hata angeenda Simba labda.
Tungebadilishana. Bwana angeenda Simba.
Kidogo Simba angeenda.
Simba yule APR Subaru tumempasua pale. Chuma mbili. Mtoto anaingia kambani tu wa wa wa.
Kuna sehemu Azam hawajajua.
Azam wale hawako serious. Brother, wale Azam na Zakachula ni kama broiler. Yaani ni aina ya watoto ambao wanapewa kila kitu hadi wanalemaa. Azam wamekuwa mideko sasa, wanadeka this time.
Broiler kuku ya.
Broiler wale bana, Azam ni broiler. Timu ambayo inapata kila kitu hazikutolewa na APR.
Hatua ya kwanza.
Tena hapo huko nyumbani unapata penalty ya mashaka. Goli la penalty. Yaani penalty ukiirudia mpaka mafea hajaguswa. Huko nyumbani kwako ushindi wa goli moja la penalty. Ile timu mbovu bana, tuambieni ukweli wajirekebishe.
Mnakuja nyinyi sasa.
Tunakuja sasa ubaya ubwela. Hizi hatua za awali tunakichafua.
Na Mwarabu.
Hatua za awali hizi Simba, aso level zetu.
Nyinyi level zenu.
Simba kimataifa anaweza kama Mukwala afungi ligi, akija kimataifa na babua. Mukwala wa kimataifa atakuwa ni tofauti kwenye ligi. Kwa sababu kule si unajua shirikisho hamna bingwa.
Kisha mna bingwa.
Shirikisho hamna bingwa. Kwani hujui?
Ile kombe halijulikani kwanza.
Kuna nini yani?
Kuna nini? Kuna watu waliofeli. Shirikisho mshindi wa tatu na wa nne amefaulu.